Kwa ulimwengu ni nini? Ndio tukasema high priest ndio archbishop wa Nineveh, archbishop wa kwanza. Basi tukaenda tukajaza sehemu ya maaskofu, tuko na maaskofu, tukachukua line yao, hiyo ndio inaendelea. Ikabaki line ya high priest ambayo sasa inaanzia tu headquarter na inakuwa na makuhani na inaisha. Na ndipo hapa sasa tunajaribu kufulfill na kufill the gap ambayo inatoka chini na kuingia kwa high priest. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko na high priest and archbishop of Nineveh. Na tuko na level zingine katika nchi zingine ambazo wananifuata. Alafu hapa Kenya tumeweka level ya express. Sasa tuko na makuhani 3 levels. Actually 4 levels. High priest, alafu kuna senior priest, alafu kuna general priest, alafu kuna junior priest, alafu kuna local priest, associate, and then Friday priest anayeongoza mkutano ya Ijumaa ni kuhani. So sehemu tunafanya sasa ni kuweka ukuhani wa Nineveh kuwa strong kwa kuweka pia a system, a structure ambayo unafikaje kuwa high priest na hujawahi kuwa kuhani. Ndio tumeweka levels za makuhani kuanzia Ijumaa kuna kuhani, kijiji kuna kuhani, assembly kuna kuhani, sub county kuna kuhani, county kuna kuhani, express office kuna kuhani, kila nchi kuna kuhani na high priest mwenyewe ambaye pia yeye ni senior priest. So chini ya high priest kuna command the senior priest, alafu kuna general priest, alafu kuna junior priest, alafu kuna local priest, alafu kuna associate priest, alafu kuna Friday priest anayeshughulikia na mambo ya Ijumaa. Ndio sasa hiyo level iko full. Badala ya kuchagua watu wawili wawili kwa kila level, tunawacha level moja ye explain. Hapa ni tunafaa tuwe na high priest na tuwe na archbishop, lakini italeta mgogoro. Hatuwezi kuongoza na watu wawili kwa wakati mmoja. Ndio tunasema high priest and archbishop. Now kwa level ya express tutakuwa na senior priest and bishop, senior bishop. Tukija sasa kwa county, yule ambaye anaongoza county afanye pia kazi za ukuhani ambazo zitaeleza ni zipi. Kama hakuna mtu mmoja anaweza kuwa general priest na bishop, tutagawa. Tutampa mtu mwingine awe priest na kuna mwingine atakuwa bishop. Lakini kama tunaweza kupata mtu mmoja in two, tutafurahia sana. Atakuwa general priest and county bishop of Kakamega. Hutakuwa county bishop bila kuongeza mahali unaongoza. Utakuwa unataja general priest and county bishop of Kakamega. Utakuwa junior priest and the chief minister of Malava. Hapana, tuambie tu chief minister, kwa sababu mimi hata ninasema Archbishop of Nineveh. Sasa wewe unatokea wapi? Bwana asifiwe. So utakuwa unataja na sehemu ambayo unatoka. Kama wewe ni pastor, utakuwa local pastor, local priest and the pastor of Nineveh, ama pastor of Nairobi Ngei. Huwezi kusema tu ni pastor. Hivyo tutashika wezi na wakora wanaojiita mapasta. Sasa wewe ukisema wewe ni pastor, itamaanisha ulikuanga retired, lakini sasa uko tu unasubiri wewe ni pastor. Hata kunyima cheo chako. Kama umetoka kwa ofisi utakuwa tu retired, wewe ni pastor. Ukiwa mzee wa kijiji utaitwa associate priest and local church elder Nineveh, local church elder Luanda, local church elder Kakamega. Na ukiwa Friday priest utakuwa unasema Friday priest Nineveh au Friday priest mahali fulani. Sasa wale ambao wanajiita muungano wanaingia wapi?